Inafuata upepo, bendera yenyewe kwenye chombo hiki cha usalama cha kikosi cha wanamaji almaarufu Coast Guard. Chombo chenyewe kiko tayari kuingia majini. Mle ndani mwa chombo, matayarisho kabambe yanaendelea kabla chombo hiki cha kusaidia kushika doria kuzamia kazi. Maafisa hapa wakisalia kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari. Na wanapopokea ishara, maafisa hawa kwa haraka wanang'oa nanga na kuelekea Bahari Hindi, na kwa makini wako macho kushika doria. Ni mwaka mmoja tangu Rais Uhuru Kenyatta kuzindua rasmi kitengo hiki cha usalama, chombo hiki kikiwa na urefu wa mita 54.8, upana wa mita 8.8, huwa na maafisa 35 kwa wakati mmoja.
Kenya Coast Guard Service, as per the law, has been given the mandate to take care of our territorial waters. Our territorial waters basically is 12 nautical miles from the baseline. That's our responsibility, then including the internal waters that are navigable. That's Lake Victoria, Turkana, and Naivasha.
Kabla ya kubuniwa kwa kikosi hiki cha usalama, majukumu yake kuu yalikuwa yakifanywa na mashirika mbalimbali kabla kuwa chini ya uongozi mmoja.
Our plan is eventually to achieve what you call full operational capability of the Coast Guard, to make sure that we get the personnel establishment that we require, and then eventually get enough platforms for the Coast Guard so that we become a premier a security establishment for our waters.
Chombo hiki cha baharini kimesanifishwa na mitambo za kipekee ili kuwasaidia kuifanya kazi kwa ustadi,
Confirm the location of the inbound stranger.
kama vile kuzitambua meli zilizoingia nchi kiharamu na hata kukabiliana na wahuni.
We were able to intercept and arrest two stateless vessels off Malindi, which entered into the Kenyan territorial waters without following due process.
We managed to rescue 108 fishermen who had drifted from Pemba. These were Tanzanian fishermen who, due to bad weather, had unfortunately drifted to our Kenyan waters.
Maafisa hawa aidha, katika miezi za hivi karibuni wamejihusisha katika mazoezi na serikali ya Jordan ili kuboresha utendakazi.
Kenya Coast Guard ship Doria has participated in a bilateral exercise, dubbed Exercise Swift Eagle, between Kenya and Jordan, where Kenya Defence Forces, Kenya Coast Guard Service, and the Jordanian Armed Forces participated.
Share information with a total of 21 countries. Then at the same time, we also build capacity amongst ourselves to make sure that the maritime security and safety is maintained in our waters.
Miaka 56 tangu Kenya kuwa jamhuri, na sasa kitengo hiki cha usalama cha wanamaji almaarufu Coast Guard kinajizatiti kusajiliwa katika vitabu vya historia. Shukri Wachu, K24, saa 1.